Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe, wewe ni Mungu unayeweza. Sema wewe, wewe, oh, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Baba unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza Bwana. Wewe ni Baba yetu, ni Mungu unayeweza. Uliyetenda kwa mitume, hata leo Bwana unafanya. Ni Mungu unayeweza. Imba wewe, imba kwa sauti, mwite Bwana. Wewe ni Mungu unayeweza. Sema wewe, yupo Mungu anayeweza yote. Inua mikono juu. Wewe ni Mungu unayeweza. Unaweza kufanya, unaweza, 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 unaweza. Baba, twakupenda, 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 twakupenda. Yesu twakupenda, twakupenda, twakupenda.
Kusudi la kuzaliwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema kusudi la kuzaliwa kwangu. Sema kusudi la kuzaliwa kwangu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Nitakufundisha hapa taratibu sana utaelewa, alafu baadaye tutaomba dakika chache. Kusudi la mwanadamu yeyote kuzaliwa ni suluhisho la Mungu kwa tatizo fulani duniani. Kusudi la mwanadamu yoyote kuzaliwa ni suluhisho la Mungu kwa tatizo fulani duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo usiposimama na kutimiza kusudi la kuzaliwa kwako, maana yake umeruhusu tatizo fulani liendelee hapa duniani. Haleluya. Bwana apewe sifa. Usiposimama na kutimiza kusudi la kuzaliwa kwako, maana yake umeruhusu tatizo fulani liendelee hapa duniani. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kutokana na asilimia kubwa ya watu ulimwenguni kutojua kusudi la Mungu kwenye maisha yao, wanapokuwepo duniani, tunaona uharibifu mkubwa sana ukitokea. Kuokoka ni kurudi mikononi mwa Mungu na kuanza kujua makusudi ya kuumbwa kwako. Kuipokea neema hii ya wokovu uliyoipokea ni kurudi mikononi mwa Mungu na kuanza kujua kusudi la kuumbwa kwako. Kama kuna kitu shetani hataki watu wajue ni kusudi la kuumbwa kwao. Na ndio maana utagundua idadi kubwa ya watu leo wanajinung'unikia sana ndani, wana manung'uniko mengi juu ya familia walizotokea, juu ya namna walivyo. Shetani amewapiga upofu, hawajajua.
Nini Mungu ameweka ndani yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ambavyo tunaona jua lisiposimama kwenye nafasi yake, mwanga duniani haupo na giza linatanda. Ndio maana Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu nisaidie.
Yesu tusaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu tusaidie.
Sema Yesu nisaidie. Hauwezi ukasababisha vitu kutokea duniani au watu kufurahia uwepo wako kama wewe hujajua kusudi la kuwepo kwako. Iwe kwenye familia yako. Na hapo Mungu alikuwa ananiambia familia nyingi zinakula na kulala zikizania kwamba Mungu ndiye ameamua maisha yao hivyo. Yaani hawaelewi kusudi ni nini la kuwepo kwao. Wao wanakula tu na kulala, wanasubiria tu kufa. Anaposema hamtakufa mtaishi, sio tu muishi kwa hasara. Kuna kazi ambayo Bwana ameiweka ndani yako ambayo inatakiwa itimie duniani ukiwa hai. Na ndio maana mauti haina nguvu juu yako, kwa sababu kusudi lako lazima lifanye kazi, ndipo Mungu akuchukue. Mwambie jirani yako, unajua uliumbwa kwa kusudi. Mgeukie, mwambie unajua uliumbwa kwa kusudi. Mwambie ukijua hautajilaani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani ukijua kwa uliumbwa kwa kusudi, hata kama uko kwenye ndoa inayosumbua, wewe utakuwa majibu ya hiyo ndoa. Hata kama uko kwenye biashara ambayo haiendi, wewe utakuwa majibu ya hiyo biashara. Hata kama upo kwenye madeni, wewe utakuwa majibu ya hayo madeni. Ukijua tu kusudi la kuwepo kwako, Mungu hakukuumba ili vitu vya dunia vikushinde, alikuumba ili uendeshe ulimwengu. Ndio maana vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yako, vyote viko katika uwezo wako. Sasa huwezi kuwa na hiyo mamlaka kama hujajua kusudi la kuwepo kwako. Wakati wazazi wako wanafurahia kuzaliwa kwako, basi Mungu alifurahi kuliko wazazi wako, kwa sababu kuna mahali duniani alitaka ukafanye jambo fulani umri unapofika. Haleluya. Si mmekuwa mkijinung'unikia mnajilani wenyewe kwamba yani bora nisingekuwepo, bora kufa. Leo hutatamka hiyo kauli. Na kufundisha hapa, ukishalijua kusudi lako, maisha yako yamebadilika. Hata kama watu hawajaona mabadiliko kwa macho ya damu na nyama, yani we mwenyewe kujitambua ni mafanikio, watu wataona matokeo. Kusudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu asingeruhusu uzaliwe kama asingekuwa na kusudi na wewe. Mungu asingeruhusu uzaliwe kama asingekuwa na kusudi na wewe. Ndio maana kuna baadhi ya watoto waga tunawapata baba na mama hawakupanga. Alitumia uzazi wa mpango lakini anakuta mimba imeingia. Haleluya. Nimesema Mungu asingeruhusu uzaliwe kama asingekuwa na kusudi na wewe. Bwana apewe sifa. Ndio maana kuna watoto ambao walikataliwa na baba zao, walikataliwa na mama zao, walilelewa na bibi kijijini, lakini wanatikisa mjini. Sijui kama umeelewa. Kuna watoto ambao walikataliwa kabisa, ya hawakupokea malezi ya wazazi, na kuna watoto baada ya kuzaliwa baba na mama wanaachana. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua Mungu kusudi aliloweka kwa hao watoto. Hata wewe ulipozaliwa hujaja hapa bahati mbaya. Kuna mtikisiko ulitokea baina ya baba yako na mama yako kwa sababu ya kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, hilo kusudi leo linarudi, linainuka, linafufuka na linaenda kufanya kazi. Maisha yako yanaenda kubadilika na watu watajua ya kuwa Mungu alikuridhia kuwepo majira haya. Kama wachawi wamekuroga hawajafanikiwa, basi kuna kitu Mungu anataka afanikishe. Sio kila anayerogwa hafi. Wako wanaorogwa wanakufa. Mimi naamini wewe umerogwa, hata vyakula vya sumu umekula, lakini bado umeamka, still bado unatembea. Kuna watu wameshinda kwa waganga, wamehama Sumbawanga, wameenda Chunya, wameenda mpaka Nigeria, wameenda kila mahali penye sifa za waganga waliobobea, lakini bado wewe unaamka na unatembea. Uwe na uhakika Mungu ana jambo anataka kufanya na wewe. So Biblia inasemaje? Mtu yoyote asidharau ujana wako. Kuna kitu cha thamani umebeba. Haleluya. Na ukitambua kuwa ndani yako kuna kusudi, biashara inapoenda vibaya, we utaenda vibaya. Mahusiano yanapoenda vibaya, we utaenda vibaya. Wakati wengine wanakufa kwa ajili ya mapenzi, we utaishi kwa sababu ya kusudi la Mungu. Wakati wengine wanajilaani na kujinyonga, we utakunywa Pepsi, utamwabudu Mungu. Ukishinda na njaa, basi iwe umefunga, ila sio kwa sababu ya mawazo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Umeumbwa kwa kusudi maalum na Mungu ana mpango na wewe. Wako wafanya biashara hapa ambao bado hawajajitambua, na waachilia neema kwenye ibada ya leo. Mtaenda kutikisa mjini, mtaenda kutikisa kwa jina la Yesu. Watu ambao mlikuwa mnawategemea wataanza kuwategemea kwa sababu kusudi lako limeanza kufanya kazi. Haleluya. Ni wachache sana ambao wanatambua kusudi la kuumbwa kwao. Mtu ambaye alipata neema ya kujitambua kwenye Biblia alikuwa ni Yusufu. Alipata neema, akajitambua kwamba mimi ni kiongozi, yaani kusudi la mimi kuwepo, mimi ni kiongozi. Sasa angalia, haijalishi baba amenisomesha, baba hajanisomesha. Ndio maana leo ukifuatilia watu ambao wana biashara kubwa wanawaajiri waliosoma ni wale wasiosoma. Na sio kwamba hawakusoma kwa sababu ya mapenzi yao, ada ya kuwasomesha haikuwepo kwa sababu shetani alijua anaua kusudi kwa kuto kusoma kwao. Lakini kitu ambacho Mungu ameweka ndani huaga hakifi kwa jina la Yesu Kristo. Lazima mkaishi vile Mungu anavyotaka muishi. Haleluya. Mwambie jirani, kusudi lako ndio furaha yako.
Kusudi lako ndio furaha.
Mwambie kusudi la kuumbwa kwako ndio furaha yako.
Kusudi la kuumbwa kwako ndio furaha.
Mwambie kusudi la kuumbwa kwako ndio heshima yako.
Kusudi la kuumbwa kwako ndio heshima.
Mwambie kusudi la kuumbwa kwako ndio hadhi yako.
Kusudi la kuumbwa kwako ndio hadhi yako.
Haleluya.
Amen.
Hautaambatana na kila mtu kama utajua kusudi uliloumbiwa. Bwana apewe sifa. Hautashindana na kila vita kama utajua kusudi uliloumbiwa. Ndio maana malaika anamtokea Gideon, anamwambia wewe shujaa upendwaye na Bwana. Anasema kama ningekuwa shujaa, haya ni maisha gani tunayoishi? Lakini Mungu Gideon anapozaliwa alimuumba awe shujaa ili ndugu zake wamtegemee. Anamwambia inuka, nenda na uwezo huo ulionao. Inawezekana umeumbwa ili ndugu zako wafurahie uwepo wako, lakini adui amekudanganya ya kwamba wewe sio kitu, na kurejeshea thamani ambayo wachawi wameipiga upofu machoni pako. Pokea hiyo thamani kwa jina la Yesu. Haijalishi leo unacho au hauna, utajiri mkubwa ndani yako ni kile kitu ambacho Mungu kilimsababisha kuweke dunia. Huo ndio utajiri mkubwa. Mimi hapo unaponiona kusimama hapa ni kusudi. Ingekuwa ni elimu nisingesimama. Ingekuwa ni hekima nisingesimama. Hekima ya kibinadamu. Unaona kusudi la Mungu limenitengenezea hekima ya kuongoza kundi. Na sio kundi hili tu. Ninaenda kwa mchungaji ambaye, oh Jesus power. Viwanja vya mipira vitajaa mikutano kwa sababu ndio kusudi Mungu aliloniumbia. Watu watatupa magongo, watu wataponywa kansa, watu wataponywa sukari, watu watatembea, watu watasema libarikiwe tumbo lililokuzaa mchungaji. Ni iwe hivyo kwako, watu wajue uwepo wako. Makusudi ya watu wa Mungu yamepigwa. Sema power.
Ha.
Sema fire.
Ha.
Mbona naona kama huu mwaka uishi kuna watu wanaenda kuinuka hapa. Kuna watu wanaenda kuinuliwa. Hata wanaotufuatilia mitandaoni wanaenda kuinuliwa. Kwa nini? Kwa sababu wamemng'ang'ania Mungu aliyewaumba. Mungu aliyekuumba, kama umemng'ang'ania atakusemesha kusudi la kuwepo kwako. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Haleluya. Mungu anatafuta watu ambao wako tayari kwa ajili ya makusudi yake. Na kwa utayari wao yeye huwawezesha kuyaishi makusudi yao ili wawe sababu ya yeye kutukuzwa na ulimwengu kustawi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema power. Sema power. Nisikilize mwana wa Mungu. Kuto kulijua kusudi ni kuchagua kuishi maisha yasiyo na maana, tena ya hasara, ya kuzurula. Kulijua kusudi ni kuamua kuishi maisha ya furaha na yenye mchango mkubwa kwa ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani leo utajitambua wewe ni nani kwenye ardhi ya Tanzania. Mwambie wewe utajitambua. Kitu kikubwa ambacho wana wa Mungu mnatakiwa muelewe, wazazi hawakujui kama Mungu anavyokujua. Yaani wazazi pamoja na kukuzaa hawajui ndani yako kuna nini. Wazazi pamoja na kukuzaa hawajui Mungu ameweka nini. Kama ilivyokuwa kwa Daudi, wazazi hawakujua ya kwamba Daudi ni mfalme, wakamtupia porini au anashinda na mbuzi na kondoo, simba na dubu wanatokea. Hata angefia kule, wazazi walikuwa tayari kwamba muda wowote tunaweza kusikia Simba, ameliwa na dubu. Lakini Mungu ndani ya Daudi aliweka ufalme. Kilichofanya Daudi alalue simba na dubu ni ule ufalme ulio ndani yake. Kabla hajathibitishwa kuwa mfalme, alikuwa mfalme porini. Kabla hujathibitishwa kuwa tajiri, umekuwa tajiri kwenye ukoo unaotokea. Kabla hujathibitishwa, Mungu ameshakuthibitisha. Amini ya kwamba Mungu anatoa kitu kisafi mahali pachafu. Kwenye familia ya umaskini, Mungu anatoa matajiri. Mungu anatoa viongozi. Kwenye familia ambazo zimedharauliwa, Mungu anatoa watu wa maana, watu ambao wataheshimisha ukoo mzima. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Hebu mtikise jirani yako, mwambie unajitambua. Haleluya. Sema power, sema power, sema power, sema power.
Power. Power. Power. Power.
Wewe ni matokeo ya kusudi la Mungu. Uwepo wako hapa duniani si bahati mbaya wala bahati nzuri. Uwepo wako hapa duniani si bahati mbaya wala bahati. Hiki ni kitu ambacho kilipangwa. Ni kitu ambacho sasa tunasemaje? Maisha yako yameratibiwa. Bwana apewe sifa. Maisha yako yameratibiwa, unaongozwa na uongozi wa kimungu kwa sababu ndani yako kuna kusudi la kimungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi unaishi wapi, haijalishi una maisha ya aina gani. Hii ni habari njema kwako ya kwamba Mungu kusudi aliloweka ndani yako linaweza kukutoa mahali ambapo hapako sawa, alafu wewe ukasababisha mahali hapo pawe sawa. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumekuja hapa ili tujitambue, ndio maana ya wokovu.
Yes.
Tunamkimbilia Mungu atutambulishe sisi ni wakina nani. Wewe ambaye ni mfanyabiashara, pokea neema ya kwenda kutetemesha.
Amen.
Wewe ambaye ni kiongozi, pokea neema. Wewe mwenye watoto ambao sio watoto wa kawaida, wanatakiwa kukaa bungeni na wapi, hiyo neema ipokee kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna sababu itakayozuia kusudi la Mungu mtu asionekane. Mtu aliyebeba kusudi lazima aonekane. Kaangalia watoto ambao wamezaliwa familia za kitajiri, wamewategemea wazazi wao, hawajamtegemea Mungu. Alafu kaangalia watoto ambao wamezaliwa familia za kimaskini, ambao wanajua kabisa tuko hapa lakini sisi ni watu wakubwa, sio watu wa kawaida. Hao ndio watu leo ambao ni wakubwa kwenye ulimwengu. Jitambue mwana wa Mungu. Hii neema, ibada hii isiwe bure kwako. Kama kusudi lako liliuawa kupitia mapito, kupitia vitu vingine ukakata tamaa, niko hapa kuipa nguvu imani yako, kuliinua kusudi lako. Amini ya kwamba wewe ni mtu mkubwa. Unaweza kupaki gari la milioni 200 hapo nje, unaweza kuwa na hela benki hata milioni 500 ya akiba, unaweza kuwa na ofisi za kuajiri watu wengine, unaweza kuheshimiwa kutoka mahali pa kudharauliwa. Ndani yako lipo kusudi la kuumbwa kwako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie ndani yako lipo kusudi la kuumbwa kwako. Mwambie ndani yako lipo kusudi la kuumbwa kwako. Angalia Yeremia 1 mstari wa 5. Nataka nikuonyeshe. Mimi nimejitambua, kusudi langu nimelijua, sababu yangu ya kuwepo nimejua, ni kutetea maelfu ya watu, ni kuokoa nafsi nyingi za watu. Ndio Mungu ameweka ile kusudi ndani yangu, na ndio maana unakuta sina mchezo kwenye hilo eneo, kwa sababu ndio kusudi la kuumbwa kwangu. Hapo ndio imekaa neema ya Mungu ya kuniinua. Sema power, sema power.
Power. Power.
Anasemaje Yeremia?
Neno la Mungu linasema kutoka kitabu Yeremia 1 mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, Yeremia 1 mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, kabla sijakuumba,
Neno la Mungu linasema, sikiliza, sikiliza mtu wa Mungu. Kabla mtu hajazaliwa kusudi linakuwepo. Yaani mtu hawezi kuwa mtu pasipo kusudi kutangulia. Umeelewa eh? Yaani kabla wewe mimba haijatungwa kusudi lilikuwepo. Ndio maana nimesema maisha yako yameratibiwa. Kabla ya wewe kuwa kwenye tumbo la mama yako kusudi lako lilikuwepo, kwa sababu kabla ya uumbaji hutangulia kusudi. Bwana asifiwe. Kabla ya uumbaji hutangulia nini? Kusudi. Ndio maana unaona Yeremia na kabla sijakuumba, kabla kwa Mungu alianza na Yeremia kabla wazazi wake hawajamuona, kabla hajaumbwa kuwa kitu fulani ndani ya tumbo. Angalia huo mstari unaofuata anasemaje?
anasema Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Aha. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Kabla hujatoka tumbo vizuri. Sio nitakuweka. Neno linasema nili. Hebu elewa hapo.
Nimekuweka.
Yaani leo tuseme hivi, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Nimekuweka kuwa tajiri namba moja duniani. Nimekuweka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Nimekuweka kuwa mtu ambaye utasaidia familia. Kwa hili ni tendo ambalo tayari lilishafanyika. Tunatafuta kitu ambacho tayari tulishawekewa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu alikuweka kwa sehemu fulani ukatikise.
Mungu alikuweka kwa sehemu fulani,
Mungu alikuweka kwa makusudi maalum sehemu fulani. Mwambie ulishaandaliwa.
ulishaandaliwa.
Ulishaandaliwa. Nini kinachozuia uchumi wako leo kikapigwe kwa jina la Yesu Kristo?
Ulishaandaliwa.
Nini kinachozuia maisha yako leo kikapigwe?
Amen.
Kwa sababu Bwana anasema nilikuweka, nimekuweka, sio nitakuweka. Bwana apewe sifa. Mimi nilishawekwa kuwa mchungaji, sio jambo la ghafla. Haleluya. Unapoona leo nasimama nazungumza mbele yako anakuwa apostle, sio kwamba ilikuwa ni jambo la mimi au kuna mtu alinishawishi. Nilishawekwa. Bwana apewe sifa. Eneo lako ambalo Mungu alishakuweka tayari, unarudi kwa jina la Yesu. Eneo lako ambalo Mungu alikuweka tayari, unaenda kulifanyia kazi kwa jina la Yesu. Na kama kuna mtu amekaa kwenye hilo eneo, anaondolewa kwa jina la Yesu. Hebu tikisa mikono yako namna hii. Sema ninarudi kwenye eneo langu. Sema ninarudi kwenye eneo langu ambalo niliwekwa ninapozaliwa. Sema ninarudi kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaishi kwenye maeneo ya watu wengine. Mungu akawatoe ukae eneo lako kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Angalia mstari unaofuata anasemaje?
Anasema, ndipo nilisema,
Aha. Ndipo nilisema,
ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
ah, Bwana Mungu. Aha. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ulikuwa ni mtazamo. Siwezi kuolewa maana sababu, unakuwa una sababu nyingi. Neema ya Mungu leo itakuwezesha.
Amen.
Narudia tena, neema ya Mungu itakuwezesha. Neema ya Mungu itakuwezesha. Na ndio maana ni vibaya sana kumdharau mtu usiyemjua.
Amen.
Yaani hata kama leo unamuona amevaa ndala kila siku hizo hizo, usimdharau. Kama hujui, mheshimu. Kwa sababu chochote kinaweza kutokea muda wowote, na kumheshimu utamheshimu utake usitake. Mtu yote mwenye kusudi la Mungu, fuatilia maisha yake, ni season yanabadilika. Bwana apewe sifa. Mheshimu kila mtu. Mwambie jirani yako mheshimu kila mtu. Mwambie jirani yako mheshimu kila mtu.
Mheshimu,
Mgeukie, mkazie macho, mwambie mheshimu kila mtu.
mheshimu,
Kwa sababu hujui kusudi la kuumbwa kwake.
mheshimu.
Mbona kama unamuonea aibu? Mkazie macho, mwambie mheshimu kila mtu. Kwa sababu hujui kusudi la kuumbwa kwake. Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Mimi niliosoma nao wanashangaaga sana kwa jinsi nilivyokuaga shuleni, jinsi ambavyo nilikuwa mtaani, jinsi ambavyo nimekuwa. Leo hata waliposikia ni mtumishi wa Mungu, ana nguvu za Mungu, watu wanafunguliwa, hawakuamini. Miaka miwili ndio wakaanza kunifuata. Sasa tumeamini kwamba Mungu kweli alikukusudia. Nisikilize, hali yako ya nje kuna watu hawataielewa kwa sasa, lakini kuna majira ambayo Mungu anataka watu wakuelewe, watakuelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umeumbwa kwa kusudi, na kusudi ndio litakalofunua thamani ulimwengu huu na utathaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Okay, nakuuliza swali dogo sana unijibu. Duniani ukizunguka dunia yote, kuna mtu utakuta amefanana na wewe hivyo hivyo ulivyo. Inawezekana? Ah, bwana wewe. Yaani hivyo hivyo ulivyo, sio kopi. Inawezekana? Hakuna mtu kama wewe. Vivyo hivyo pia ndani yako kuna kusudi la tofauti na watu. Usiwaangalie wengine hata wangefanikiwa, wewe ni wa tofauti na wao. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine wangeendelea muda huu, wewe ni wa tofauti na wao. Ukilijua hilo tu, hutahangaika na mambo mengine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi ni kusudi linalotembea.
Amen. Mimi ni kusudi linalotembea.
Mwambie muda wowote unaweza ukanishangaa.
Mwambie kabisa, muda wowote unaweza ukanishangaa kwa sababu hunijui vizuri.
Kwa sababu hunijui vizuri.
Unamjua vizuri yeye kaa naye. Mimi unaponiona hapa sio mtu mdogo kwenye ulimwengu. Mimi ni mtu mkubwa. Ulimwengu unajua ya kwamba mahali naenda hawana picha kamili, ila mimi picha ninayo. Hebu badilisha hata mwendo. Usitembee kama mtu ambaye hujitambui. Haleluya. Yaani ngoja nikwambie sasa, nikupe siri. Unaenda kanisani, hata unapotoka kanisani, toka kama unaelekea kwenye gari lako namna hii. Watu we Jesus. Haleluya. Unatoka kama unaelekea kwenye, haleluya. Unaenda kama unaelekea kwenye, hebu tembea namna hiyo kidogo. We Bwana wewe usinizoee Bwana wewe. Bwana asifiwe. Hicho funguo la gari itakuja yenyewe hiyo funguo. Hebu tembea namna hiyo kidogo. Unatembeaje kama unatembea kiwanji? Tembea namna hii, tembea namna hii. Hebu tembea kidogo, tembea kidogo, tembea kidogo. Ule mwendo ambao unajiandaa kwa sababu Bwana ameshakuandaa tayari. Ule mwendo ambao watu watajua kwamba kwa wewe jikubali, mtu asikudharau. Mtu yeyote asikudharau. Jikubali wewe mwenyewe. Mungu amesema yeyote asikudharau. Wewe ni wa thamani machoni pangu na machoni pa ulimwengu pia. Umewekwa kwa makusudi maalum. Watu wakatembelea nyumbani kwenu wakashangaa ya kwamba hii nyumba yako au umehifadhiwa. Utaambia Bwana amenipa. Yesu amesema mtajenga nyumba na mtakaa ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo, yeyote mwenye imani amekuwa kama ninavyotamka. Majira ya kudharauliwa Kristo yameisha. Haleluya. Majira ya watu wanaoabudu miungu kujitapa kwetu yameisha. Haya ni majira ya wana wa Mungu kuonyesha ya kwamba wao ni watawala. Sema power. Sema power. Sema na iwe hivyo kuanzia sasa. Wangapi sasa wanaona hiyo nguvu ndani yao? Mimi nimwambia mke wangu tutakapokuwa tunaenda Moshi kwao, hakuna haja ya kupanda gari langu. Yeye atakuwa na gari lake na mimi la kwangu. Ananiuliza saizi uko wapi? Nasema nakusubiri hapa Iringa, niko napata yogurt hapa. Utanikuta hapa Iringa, fresh food hapa. Haleluya. Yaani kiamua kutumia la kwake basi na yeye atumie la kwake. Sio unaenda uwanji Mama Suzi. Wanajua tu unashuka kwenye Japanese wapi? Yaani wakinga kweli Japanese zile na mtaacha kupanda kwa jina la Yesu. Mnapaki pale chombo. Wakina